Kibao chake Freshly Mwamburi, jameni, Stella wangu. Tumeweza kumusikia hapo Freshly Mwamburi anasema ya kwamba jameni, Stella mpenzi wangu alienda Japani, akarudi Kenya na mtoto na Mjapani futi 4 jameni. Na hapa pakatokea mrembo anajulikana kama Kate, akamjibu Freshly Mwamburi, Stella wangu. Mmesikia hapo anasema kwamba alijaribu kuandika barua lakini wapi jameni. Na jameni Kevin, mambo vipi?
Yes. Fresh mazee.
Ehe.
Mungu anasaidia siku zote.
Anasaidia siku zote, asante sana.
Kabisa.
Umeshindaje jameni?
Ah, kwema, kwema, kupambana tu as always. Of course, itajipa tu.
Ehe. Na by the way, hiki kibao chake Freshly Mwamburi leo hii unajua ni TBT Throwback Thursday, tunaangusha zile ambazo ziliweza kucheza hapo awali.
Yes. Ehe. Very true.
Huu wimbo wako Freshly Mwamburi jameni, wewe unakukumbusha nini katika maisha yako ama unakufunza nini jameni?
Unajua nyimbo ya Fresh Mwamburi sio ambayo title ni Stella, ndo jina ya wimbo, eh?
Kabisa. Ehe.
Kiujumla generally inazungumzia mapenzi. Right?
Mapenzi.
Yes. Na funzo ambalo linatoka kwenye hilo wimbo ama mawaidha ambayo mimi ningeweza kupatiana kulingana na hiyo wimbo ni kwamba kwa dunia ambayo tunaishi, right?
Kabisa.
Kila kitu ni temporary. Yani inakuta kwamba hadi uhai wetu sisi wenyewe is not guaranteed, hatuwezi ishi forever.
Very true.
Sasa vitu ni temporary, I mean from friendship to situationship hadi mahusiano unakuta. Kwa hivyo unapoingia kwenye mahusiano mfano, hiyo ni kupitia wimbo wa Stella wake Mwamburi, ni kwamba usikuwe too attached.
Kabisa.
Maana unajua kwamba hadi wale ambao wameweza kuolewa, yani wakaenda kotini, yani marriage ile legally, wanaweza kuja wakadivorce hata baada ya miaka, tuseme hata miaka 10 na nini na nini, unaona?
Kabisa. Very true.
Ya mfano kwamba Bill Gates, ya tajiri huyu ulimwenguni yote, unaona? Tunaye pia Jeff Bezos, unakuta hao ni matajiri, the most wealthiest people on planet Earth. Na unakuta kwamba wameweza kudivorce wake wao, unaona?
Yeah. Yeah.
So ikifika mambo na sio tu mahusiano peke yake jamani, eh? Hii ni yani inazungumzia across all spectrum na nini na aspect ya maisha kiujumla, kwamba usikuwe too attached on anything.
Yeah.
Mambo ni mawili kwamba live in the moment, unaona, and don't worry about the past ama the future.
Yes. Yeah.
Hiyo, yes, hiyo ndio mawaidha ambayo naweza patia, ndio ili kwamba yatakayotokea yawe ni mazuri ama mabaya, haitakuwa vile, unaona.
Very true. Very true.
Sasa wajua Mwamburi huyu alipenda yake yote, hakuacha mguu mmoja nje.
Alipeana yake yote.
Ndio maana sasa ikafika hadi akatoa wimbo na kuambia.
Sasa wacha nikwambie na niambie vijana wenzangu pale nje ya kwamba ambao wanasikiza ECN Radio jioni hii ya leo.
Yes. Yeah.
Jameni, unapoingia katika mahusiano ama kwa chochote kile ambacho unafanyia mwanadada, usimfanyie ku expect reward.
Yeah, true.
Don't do it to expect a reward. Na kama unakifanya kwa kupata hiyo reward, kiweke wazi palwanja.
Yeah. Unajua kwamba kitu kingine ambayo pia huwa inasaidia kwenye maisha, ni kwamba inatakana mtu kuwa real, kuwa authentic, kuwa original bila kufake. Unajua muda mwingine tunafanya vitu kwa minajili ya kuprove point ama kuimpress watu, unaona?
Very true.
Ndio maana ile expectation isipokuwa met huwa tuna end up tunakuwa hurted, eh?
Kabisa.
Yes, so ndio hiyo sasa venye umesema very true kwamba usifanye kitu kwamba tuna expect reward, eh.
Reward.
Sasa ndio hivyo.
Kwa hivyo vijana wenzangu, mimi kama kijana shupavu, kijana mahiri kabisa, mimi ninapokufanyia jambo, jua ya kwamba I need a reward.
Yes. Aha. Lakini unajua, acha nikwambie, unajua kwenye mahusiano kiukweli nikiongelea lazima iwe kuna expectation.
Kuna expectation.
Mazee, huwezi kuwa eti kwamba yani hata si kwenye mahusiano peke yake, unapokuwa unatenda jambo fulani lazima kuna ile outcome ama result ambayo utahitaji, unaona? So lakini inakuwa siku hizi bana, mambo na mapenzi kidogo tumeipeleka level nyingine ambayo sio mambo na hisia anymore.
Kabisa.
Unaona, sio mambo na hisia anymore. Yani inakuwa sijui nizungumziaje, eh? Wanawake kuna kitu wanataka kwa wanaume, wanaume pia kuna kitu wanataka kwa wanawake.
Kabisa.
Lakini tukizungumzia kiukweli, let's go back to the biblical theory, eh?
Yeah.
Ni kwamba siku zote kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye familia, mwanaume kazi yake, role yake ni mawili.
Kuprovide na kuprotect, ilhali mwanamke ni kusubmit kwenye yule mwanaume kwamba anaweza kuanzisha familia na anaweza kuwa companion wake, unaona?
Kabisa, kabisa.
Ndio maana unakuta sasa, lakini sasa wajua pia kadri siku zinasonga, things get to change, unakuta.
Yeah, things change.
Sasa sisi maGen Z watu tunasema bana, ni urembo na inatuvuta kwenye wanawake, na wanawake wanavutwa na pesa za wanaume.
Kwa wanawake, wanaume
Deal done. The moment you realize that, the better, the earlier.
hakuna upendo.
Hakuna hapo, hakuna tongue twisting mara sijui nini kubadilisha, ni hivyo.
Kabisa.
Ndio maana unaambiwa bana kwenye society mwanaume bila pesa, yani unakuwa regarded kama mtu ambaye hauna maana wote, unaona?
Haufai, hauna umana,
Na mwanamke yani unapokuwa mwanamke asiye na mvuto pia unaachwa nje, unaona?
unaachwa nje.
Sasa sijui itakuwa vipi, lakini kuna vitu mingi za kuconsider mtu anapoingia kwenye mahusiano. Unaona, si is not about pesa ya mwanaume, is not about urembo ya mwanamke, unaona? Unaweza sasa pata mrembo bana mwenye shepu na sura na nini, lakini upstairs kule akilini ikawa ni balaa, unaona?
Hakuna
Ndio maana unaambiwa kwenye marriage ukioa the wrong person, wewe umevutiwa na umbo, lakini zile bilioni zako zile ambazo umekuwa ukisave all along bana zinaweza isha overnight, unakuta.
hey, tabia hakuna. Yeah,
Kwa hivyo there is a lot of factors ku consider kwenye mahusiano. True, hii ni conversation ambayo we should keep going with it and tusisitishe any soon, unakuta.
kabisa.
A lot, a lot, a lot kwamba bana wewe organize show fresh, mimi nitakuwa pale kama guest, tunong'onezane because the moment tukiacha kucommunicate, ndio hivyo mambo yanazidi kusambaratika.
Lakini leo hii ikiwa TBT, wacha tuambie vijana wenzetu ya kwamba ukipenda, jua ya kwamba penda na mwambie hapo kwanza, I'm doing this for this or I'm not doing this because of this. Lakini wanasemanga ya kwamba kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza.
Tembeza, very true.
Freshly Mwambuli na Stella wako walimaliza. Ehe, asante sana kwa maoni yako.
Thanks bro for the opportunity, for your time. Unaona? Lazima bana, lazima urudishe shukrani manake hii opportunity bana, wapo wengi ambao wanaitamani sana.
Kabisa. Kabisa.
ECN Radio 99.9 ndo masafa ama mita bendi hiyo. The number one community radio station. Sio?
Kabisa.
Asante sana Presenter Nyambane.
Kijana shupavu, kijana mahiri.
Kijana mahiri from the Guziland, eh? Kwa majina hapa ni Otieno Kevin, of course, your boy from the city of endless potential, Homa Bay, right? So thanks bro.
Asante.
Kabisa.
Jioni njema.
Kwaheri.
Aliyosema ungefanya uchunguzi kwanza, sidhani tungefika hapo.
30 minutes tutoke hapa. 30 minutes tutoke hapa.
Nilijaribu kulia kijamii.
Ama